Chukua, tunaiambia dunia tumekusanyika mbele za Bwana ili na wao wamwamini Yesu tuliye naye. Inua juu kabisa, mtakatifu wa Bwana. Baba, angalia watu hawa leo, nimefanya agano nao kwamba gharama za mkutano zinawategemea wao. Mioyo yao inatamani kutoa, lakini mifukoni mwao hawana kitu. Naomba Bwana, walio tayari kufanya hivyo wape fedha, wape akili ya kupata fedha, wape moyo wa kutoa, wajalie Bwana, ili kila mmoja afanikiwe kupata kiasi hicho cha fedha, shilingi 10,000 au zaidi, tuweze kulipa gharama za kazi hii ya Injili. Maana ulisema watakwendaje wasipopelekwa? Wajalie e Bwana. Naona Mungu ameleta upepo wa baraka. Upepo huu unaovuma ni upepo wa baraka. Kila mtu mwenye nia ya kuchangia mkutano huu atapata fedha. Na kesho tafadhali uniletee fedha yako, nitakupa chumvi ya upako na maji ya upako. Utaona mambo ambayo hujawahi kuona kwenye maisha yako. Na michango yenu kesho mkileta, hamruhusiwi kumpa mtu mwingine yeyote, na wale watumishi mnaokusanya michango nje, kesho hamtakusanya, kwa sababu ni siku pekee ya watu hawa kupokea malipo ya sadaka zao. Kwa hivyo utashikilia sadaka yako mpaka nitakapoipokea mwenyewe mbele za Bwana. Punga mkono wa hewani kama unayo furaha ya jambo hilo. Punga mkono hewani kama unafurahia baraka hizo. Ukiwa umeinua mkono juu, nisikilize. Kuna babu kule ulinionyesha mtoto wako mwenye miguu myembamba na ni kiwete, na wengine mna vipofu, na wengine mna watu waliovunjika, wengine mna viziwi, wengine mna mabubu, wengine mnaumwa, mna uvimbe, mna kansa. Sikiliza, nitaanza kuomba na ghafla utasikia majini uliotupiwa, mapepo waliotupiwa watu yanapiga kelele. Utakapoona majini yanakimbia, umwambie kipofu wako jambo, ataona. Utamruhusu kiwete atembee, atatembea. Utamruhusu aliye mahututi amke, ataamka. Na wataanza kuja mbele kunipa ushuhuda. Baba, katika jina la Yesu, kila pepo, kila jini, kila uchawi aliyotupiwa huyu, ili maisha yake yaharibike, ili familia iharibike, ili asizae. Jesus, naona wanawake kama 100 na wanaume wasiopungua 30 au zaidi wamefungwa na mapepo. Ndio maana mnajihisi mna mikosi. Wainueni walete mbele. Nasema tu mara moja na upanga unashuka kwa jina la Yesu. Toka nje. Wahudumu, ongezeni bidii, wasaidieni watu hawa waje mbele. Wekeni mbele hapa hapa, chini hapo, chini hapo. Waleteni, waleteni tafadhali. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ni saa ya ajabu. Toka nje, pepo la utasa, pepo liharibu biashara, pepo liharibu ndoa, pepo liyamfukuzisha kazi, pepo la magonjwa, pepo la laana. Out! Nileteni mbele watu hao, nileteni mbele hao watu, nileteni.
Waleteni huku, waleteni mbele, waleteni mbele, waleteni mbele, waleteni mbele, waleteni mbele.
Kwa jina.
Kuna viwete, una viziwi, una walemavu, waleteni mbele, waleteni mbele. Anza kuamini, anza kuamini. Kama unaumwa, kwa jina la Yesu, inua mikono yako juu mahali ulipo. Ninasema uponyaji unakuja hapo ulipo. Kwa jina la Yesu Kristo. Jesus Lord. Nataka wote mpone. Namna ya kupona ni kunisikiliza. Neno ni Mungu. Linaweza kukufuata hapo na ukapokea uponyaji hapo hapo. Inua mikono juu kwa jina la Yesu Kristo. Nahitaji angalau kila mmoja apone. Jinsi ya kupona nisikilizeni. Neno linaponya. Nasema tena, neno linaponya. Kwa hivyo tuweke mikono, nitamke neno la uzima. Popote ulipo, neno la uzima linaenda kuingia kwako. Jesus Lord Father. Jesus Lord Father. Jesus Lord Father. Yes. Nasikia sauti ya Bwana inaniambia ni saa ya uzima. Kama unaamini inua mkono. Eliki, naomba chukua picha ya watu wote hawa. Wote niwaone hapo. Tuiambie dunia kwamba Mungu yuko Dodoma leo na tutakuwa na shuhuda zisizo na kifani. Inua mkono juu tafadhali. Iko nguvu kubwa, iko nguvu kubwa. Na hesabu mara moja mpaka 7. Nikisema 7, sema Yesu. Ukisema Yesu, uzima unaingia kwa ghafla ndani yako papo hapo. Nikisema 7, nikianza moja na wewe sema moja. Nikisema 7, piga kelele useme Yesu, utaona uzima ghafla umeingia. Moja, na wewe sema moja. Mbili. Najaribu kujenga mazingira twende pamoja. Imani ni mlipuko, ni mgongano wa imani yako na ya kwangu, ndipo muujiza unatokea. Mnapozubaa hivi, manake bado imani yenu iko chini. Nataka miujiza itendeke. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sema Yesu. 7, 7, 7, 7. Natabiri uponyaji usio na kipimo uje juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Vipofu mwanze kuona, viziwi mwanze kusikia, viwete mwanze kutembea, wenye maumivu ya migongo, maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili, TB, magonjwa ya akili, kila tatizo naamuru sasa litoke nje kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Uzima uje juu yako. Bwana asante. Sogea, sogea, sogea tafadhali. Sogea tafadhali. Sogea tafadhali, labda unaweza ukapokea kutoka kwa Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Ukiguswa tu na matone haya, lazima uwe mzima. Pokea.
Yes.
Hapo yanafika maji.
Anakuja. Praise the Lord. Yesu, sema amen. Watu wa Dodoma changamka, sema amen. Tunataka shuhuda. Tunataka shuhuda. Huyu mtoto amepotea, wamemwokota, mama yake yuko wapi? Aya, mtunzeni mtoto. Aya, njoo baba. Pole, shida yako wewe kubwa ilikuwa nini?
Mimi nilikuwa naumwa miguu kwa muda wa miezi kama 4 hivi, miguu imesinyaa, nilikuwa nashindwa kabisa kutembea.
Ilisinyaa, nimekuta pale umesema ina ganzi ya ajabu na shindwa kutembea.
Ina ganzi ya ajabu kweli kweli.
Vipi baada ya kuanza kutamka yale maneno, kipi kimetokea kwako?
Nimeona kwa kweli uchungu umepungua kabisa kabisa, angalau kuna maumivu lakini madogo sana.
Jaribu kanyaga namna hii. Tembea nikuone, watu wakuone. Huyu alikuwa hawezi kutembea, nilimkuta ameketi pale saa ile. Yesu ni wa ajabu. Mwagie maji, matone ya maji kwenye miguu yake, kesi maisha. Naomba shuhuda. Naomba ushuhuda. Wale ambao mmepona, jambo gani Bwana amefanya kwako?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mguu miaka kama 10. Sasa hivi lakini najisikia vizuri kabisa.
Miguu imekuma zaidi ya miaka 10,
Mguu mmoja yeye umeniuma zaidi ya miaka 10, ulivimba vijipu. Baada ya kutoka vijipu vikaanza kutoka kama vimfupa kwenye mguu. Baada ya kwenda hospitali wakaenda kuniangalia kwenye x-ray miaka za mwanzo hapo, lakini hawakujua tatizo. Ndio mwezi huu na wiki hii hapa tarehe 3 nikaenda kuangalia tena kwa mara ya pili, nikakuta kama mfupa umeliwa na bakteria. Kwa hiyo nilikuwa najisikia maumivu sana sehemu ya chini huko, lakini sasa hivi maumivu yamepungua.
yamepungua au yameisha?
Yamepungua.
Lete maji, mwagie maji, mwagie maji. Aha, haya, vaa kiatu, vaa vizuri kiatu chako, tembea wewe, tembea. Njoo, njoo, njoo kwa. Hebu mpeni Bwana Yesu makofi watu wa Dodoma. Njoo, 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 njoo. Hey, Jesus. Bibi, huku juu kuna miujiza. Aya, nini kimetokea?
Nimepokea muujiza mkubwa sana, nasikia maji yanatoka kabisa.
Hongera, umepona. Bibi, unasema nini?
Moto unawakaka kila siku, yani miaka 10 30, moto unawaka.
Aya, mnyunyizie maji. Nataka shuhuda. Shuhuda. Huyo ana shida gani? Mbona usemi rafiki yangu, watu wengi? Ah, amevimba. Pole. Ah. Yaani huo mkono hawezi hata kuinua hivi. Pole. Niangalie mama, chukua. Kunywa maji haya. Ah, mnyunyizie maji. Aha, tayari. Haya, inua mkono. Mwache inue mwenyewe. Inua. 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 Kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima. Amen. Shusha. Sogea. Matatizo ya mkono yamemwanza lini? Pole. Tayari mama, uzima umeingia ndani yako. Nyanyua mkono wako sasa. Nyanyua mkono. Nyanyua. Peni Yesu makofi kwa ajili ya huyu mama. Nyanyua tena. Yes. Asante. Ubarikiwe mama. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Thank you Lord. Asante. Naomba ushuhuda. Naomba shuhuda.